Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu. Kama nilivyosema awali ni kwamba tunaenda kuongea kuhusu shukurani. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaenda kuongea juu ya shukurani na ni vizuri tukaweze kujua shukurani ni nini. Thanksgiving. When we talk about Thanksgiving, what is Thanksgiving? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho huwa naita preliminaries ama mambo ya utangulizi yanayoelezea zaidi kuhusu mada ambayo tunaongea kuihusu. Jina la Bwana lipewe sifa. Thanksgiving, it is an expression of gratitude to God. It is an expression of gratitude to God. Hiyo ni number one. Number two, it is recognizing God. Ni kuweza kuwa na utambuzi kuhusu Mungu. Naweza sema ya kwamba hiyo sehemu ya kwanza, showing gratitude to God, ni ishara ya kuonyesha kwamba umeridhika ama ishara ya kuweza kurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Alafu ni ishara ya kuweza kumtambua Mungu. Alafu kuna nyingine pia, it is appreciating God. Bwana Yesu asifiwe. It is appreciating God. And then number four, we can say also thanksgiving, it is acknowledging God. Praise the name of the living God. We can say also thanksgiving, it is acknowledging God. To acknowledge is to have a special recognition. Praise the name of the living God. Maybe when you are in a meeting somewhere and there comes a person, you can say, in our presence, I want to acknowledge the presence of Mr. Yoga. Bwana asifiwe. This means you are singling out somebody. Ni kama ishara ya kumpa heshima fulani. Jina la Bwana lipewe sifa. That's just but an example. Ni ile hali ya kutambua ya kwamba katika maisha yangu huyu Mungu ni Mungu ambaye ni wa kipekee. Praise the name of the living God. Kwa hivyo vile ambavyo nimesema it is thanksgiving, we can also say it is acknowledging God, ama ni jinsi ya kuweza kutambua uwepo wa Mungu. Not be that thanksgiving is the key or password to the presence of God. Thanksgiving is the key or password to the presence of God. Psalms chapter number 100 verse 4. Psalms 100, that is a reference scripture. Thanksgiving, nimesema ya kwamba it is the password or the key to the presence of God. Si nimetaja hili jambo sio mara ya kwanza, wakati mwingine pia nimewahi sema ya kwamba tunapomrudishia Mungu shukurani ni ishara ama ni password ya kuweza kuingia kwake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na you remember the book of Psalms inasema ya kwamba ingieni malangoni mwake na sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nywani mwake, no, ingieni malangoni mwake na shukurani na nywani mwake na sifa. Bwana Yesu asifiwe. So you see, tunapoenda ndio tuingie malangoni mwake, lazima tuwe na kushukuru. Praise the name of the living God. Now when we thank God, He is going to open doors for us. And that's why hata wakati tulikuwa na nini hapa, tulikuwa na crossover service, nilikuwa ninaambiwa wapendwa, we are entering into the year 2026 in a style. Bwana asifiwe. Asi kuna watu huwa wanashout, wanasema mwaka mweru. Bwana Yesu asifiwe. But you know there is one thing to shout. Mtu anashout na ameshika pombe. Bwana asifiwe. Wengine wamekabana. You know that ni kama kawaida, ni kama sarakasi. Jina la Bwana lipewe sifa. But I was telling the people we were with, God has spoken to me that even as we enter in the year 2026, we are entering in a style and Judah must go first. Praise the name of the living God. Nikawa nawaambia Judah ni sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutangulize sifa. Watu wengine tumefunga na manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mwaka wako wa 2025 umekuwa mwaka wa aina gani, licha ya yote unamwambia Mungu asante. Hata kama wengine waliniacha, lakini Mungu umeniwezesha, ninaingia, ninakushukuru.
Praise the name of the living God. Hata kama nilivunjika mguu, lakini Baba nimejikokota na mguu wangu mmoja nimeingia. Baba ni asante. Wacha kunung'unika kwa mguu ambayo ulivunjika. Wacha kunung'unika kwa sababu ya maazimio ambayo hayakuweza kutimilika. Praise the name of the living God. At least God has made you to see 2026. Na kama Mungu amekusaidia umeingia 2026, basi ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. 2025 may never have worked for you, but I'm here to decree and declare 2026 is going to work for you in the mighty name of Jesus. Ndio haukuwa mwaka mzuri 2025, lakini 2026 ni mwaka ambao unaenda kuwa mzuri. If only you do one thing, wachana na manunguniko, wachana na malalamishi, ambia Mungu asante. Praise the name of the living God. Because that is a password. I normally say this, thank God because of what you have and He will give you what you need. Praise the name of the living God. You know, there is something you have, but you are still murmuring. Hallelujah. Wana wa Israeli wamepewa mana, wanaambia Musa, sasa hii tu kidogo, sijui nini, manunguniko. Praise the name of the living God. I told you there was a lady who came to me and she was crying and she was telling me, Pastor, huyu mume wangu imekuwa ni tatizo, and we prayed, we prayed, and I told the lady, nikamwambia huyu mwanadada, now umekuwa huyu mwanaume ako namna gani? Akaanza kutoa malalamishi mengi na akaniambia, Pastor, nimeomba, nimeomba, nimefasta, na nikamwambia let us change the strategy. Praise the name of the living God. Let us change the strategy of prayer. Nikamwambia, I'm joining you in these prayers and don't go before the Lord with murmurings. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamume uliyenipa anataka tuende mbele za Mungu na kushukuru. Tunashukuru Mungu because of this husband of yours. Bwana Yesu asifiwe. When we began to thank God because of the husband, the husband changed automatically. I'm here to tell somebody, change the strategy. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha mbinu ya maombi. Wacha manunguniko, wacha kulalamika, start thanking God. Praise the name of the living God. Huyo mtoto wako ambaye anakusumbua, anza kumwambia Mungu, nashukuru at least you made my womb, I can carry a baby. Praise the name of the living God. Mshukuru Mungu, mwambie hata kama ni bastard, at least I'm called a mother. Praise the name of the living God. At least I'm called a father. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu, I am here to thank you. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Thank God because of that nagging parent of yours. Anakuambia, oh, sijui mara mtoto wangu sukari, mtoto wangu nitumie nini. Thank God because of that parent. Praise the name of the living God. Mshukuru Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. You don't have time for murmuring. Thank God. And God is going to open ways. Jina la Bwana lipewe sifa. There is a saying of somebody somewhere. I don't know how true it is, but mtu akasema ya kwamba I was crying that I don't have shoes, but I thanked God when I found somebody without legs. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa analia, oh, sina viatu. Akaenda akapata jamaa kinajiburutia chini. Akasema, oh my God, at least hata kama sina viatu ninaweza tembea. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa mitume, nimekuja niwaambie, shukuru Mungu kwa kile ulicho nacho. Praise the name of the living God. Thank God that you can take your child to school, hata kama ni danda, lakini you can afford. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu wapendwa. Thanksgiving is the key or the password to God's presence. Praise the name of the living God. When you thank God, unapomshukuru Mungu, anaenda kufungua mlango. But you know what? Wana wa Israeli kazi yao ilikuwa ni manunguniko kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakaambiwa, wakasema nini? Kaambia Musa, ulitutoa kule mahali ambapo tulikuwa tunakula. Bwana Yesu asifiwe. Umetuleta tuweze kukufia huku jangwani. Jina la Bwana lipewe sifa. Now, let us see this. The Bible says, okay, before that, let us see this. Bwana Yesu asifiwe. Why should we thank God? Ni kwa nini tumshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Number one, why should we thank God? Number one, because God is God. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu.
Jina la Bwana lipewe sifa. We thank God because of our God is God and he cannot be compared. The book of Isaiah chapter 14 verse 28. I'm not going to read for the interest of time, but it talks about, I am God and there is no other. To whom can you compare me with? Mimi ni Mungu na hamna mwingine. Ni nani mtakaye nilinganisha na yeye? Jina la Bwana lipewe sifa. And also you can read also Isaiah chapter 55 and verse 8. Kitabu cha Isaiah 55 mstari wa 8, ambayo inasema ya kwamba mawazo yake sio kama mawazo ya mwanadamu, ila pia njia zake sio kama njia za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we are thanking God because he is not like human beings. He cannot be compared. Bwana Yesu asifiwe. Yeye si kama wanadamu. Yeye si kama rafiki zetu. Jina la Bwana lipewe sifa. He is just God. Number two, why are we thanking God? Because it is in the will of God. We are thanking God because it is in the will of God. Tunashukuru Mungu ni kwa sababu ni katika mapenzi ya Mungu. First Thessalonians chapter number 5 and verse 18. Wathesalonike wa kwanza, mstari wa tano, mlango wa 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana ni kupitia kwa mapenzi ya mwanawe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kupitia kwa mapenzi ya mwanawe Yesu Kristo. Kwa hivyo tunamshukuru kwa kila jambo. Hawajasema jambo zuri au baya. Tunamshukuru kwa kila jambo. That's where we get difficulty. Hapo ndipo tunapata ugumu. Ya kwamba kama sasa you can imagine, like, I've just allowed me to give this example. I've lost my mom, hallelujah, and then I tell God thank you. Praise the name of the living God. But however difficult it is, I need to tell God thank you. Unless you make me be with my mom mpaka miaka 76. Bwana Yesu asifiwe. Yaani, kuna wengine ambaye, let me tell you this, kuna watu ambao, there are people I know, wakati mama yake akitaka kujifungua, haleluya, wakaambia watu ambao walikuwa karibu, tunataka tuokoe mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ni mtoto ataokolewa. So mtoto alitolewa, mama akawachwa theater. Praise the name of the living God. There are people who've never seen their moms. Watu hawajawahi ona mama yao. At least I saw Mama Ezina and I lived with her. I tell God thank you. Praise the name of the living God. So hapo najaribu tu kuonyesha ni kwa nini hauna lolote la kusema sitamrudishia Mungu shukurani. Una kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. So we thank God because of everything. Kwa sababu ya kila jambo. Uwe umepata, uwe umekosa, tell God. Jina la Bwana lipewe sifa. Now as we continue, Romans chapter 8 verse 28, the Bible says that everything worketh together for the good of those who love God and are called according to his purpose. Kila kitu hutendeka kwa wema kwa wale ambao wamemjua Mungu na wameitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu kiwe kizuri kiwe kibaya, there is nothing that can happen until God has allowed. Hata kama mchawi atakuroga na ishike, Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ni mteule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwa kwa njia nyingine ameruhusu. Pastor, this is complicated. Yes, I know it is complicated. It needs Bible study for me to explain this. Praise the name of the living God. Ayubu alikuwa ni mcha Mungu mpaka Mungu akamuita mwenye haki wake. Bwana asifiwe. Shetani akaenda akamuongelesha na akamwambia, si unajua ni kwa sababu yetu ya hiyo mali. Mungu akamwambia, nimekupa ruhusa lakini usiguse. Am I talking to somebody? But I thank God because of Job. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Ayubu. Ayubu akasema Mungu alipeana naye ametwaa. Jina lake lishukuriwe. Praise the name of the living God. Jina lake lishukuriwe. The wife hakuwa ni mtu mwenye kuelewa. Nasema, what is all this rubbish? Bado unaendelea kutrust huyu Mungu wako. Curse God and die. I've come to tell you somebody, you have the reason to tell God thank you. Despite the situation that you are in, Despite the circumstances that you are in, licha ya hali ulio ndani na mambo unayokabiliana nayo, bado unastahili kumwambia Mungu asante. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana Mungu anajua, wakati mwingine anaruhusu mambo yakatokee, lakini anataka kuangalia, je, unathamini Mungu kwa sababu ya yale mambo ambayo amekupatia? Am I talking to somebody? Another thing, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba why are we thanking God? Ni kwa nini tunamshukuru Mungu? Jina la Bwana lipewe sifa. Number 3, because he is merciful, mindful and concerned. Because he is merciful, yeye ni mwenye rehema, yeye anajali, is mindful and concerned. Because he is merciful, mindful and concerned. Why should we thank God? Let me take it up again. It is because he is merciful, mindful, and concerned. Exodus, reference scripture is Exodus chapter number 3 and verse 7. Na kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7, maandiko yanasema ya kwamba na Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio cha wanangu. Praise the name of the living God. Our God hears. Bwana Yesu asifiwe. Our God knows the cry. Bwana Yesu asifiwe. I've ever told you this wakati mwingine. I remember there is a time wakati nilikuwa bado ninahubiri kule Botwa and I came home na ikawa mke wangu ameniandalia chai bili kakiwa kadogo na akaanza kulia kule nje. So while tulikuwa tuna catch up with the events za nyumbani, na mke wangu akaniambia hiyo ni sauti ya mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kamwambia si watoto tu wako wengi kule nje. Akasema, akaniambia kwamba najua kilio cha mtoto wangu. Praise the name of the living God. The same way a mother can know the cry of her child, that's the same way our God knows our cry. Ah, hallelujah. Mungu anajua kilio cha watoto wake wapendwa, na ndio sababu tuna kila sababu ya kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wengi wanaolia, ni watu wengi wanaoomba, lakini wacha Mungu wa Mungu yeye anajua haya yanatoka kwa mwanangu. Praise the name of the living God. It doesn't matter how many people pray. We have billions who are praying. Praise the name of the living God. At the same time, we have billions of people who are praying. But the people who are inclined to God, wale ambao wamehusiana, wale ambao wame, no, I told somebody there is a difference for you to be a child of God and a person of God, a man of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati una graduate kutoka kwa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu ni kila mtu aliumbwa na Mungu. Bwana asifiwe. Mlevi, kahaba, mnyang'anyi, wote wale wote ni watu wa Mungu. But children of God, you must receive Jesus Christ as your personal savior. So wale ambao wamempokea na wanaishi maisha ya utauwa, Mungu anajua kilio chao. That's why we need to thank God. Praise the name of the living God. Mpendwa mwana wa Mungu, nimekuja kutia moyo. Wewe usichoke. Wewe usiondoke, usimkufuru Mungu. Praise the name of the living God. Mungu anajua kilio chako. Usitoke ndani ya makusudio ya Mungu. Just tell God, I thank you. You made me to see 2026 and I know you have good plans for in my life. Praise the name of the living God. Now, that is another point, and I think it is number 5. Ya kwamba, why should we thank God? We need to thank God because he has good plans for us. Bwana asifiwe. Ana mipango mizuri kwa sababu yetu. So tunamshukuru Mungu kwa sababu ana mipango mizuri juu ya maisha yetu. The book of Jeremiah chapter number 29 in verse 11. The book of Jeremiah, the Bible says, For I know the plans I have for you, not plans to harm you, but plans to give you a hope for the future. Not now, a hope for the future. That means kuna hali fulani ambayo unaweza kunaipitia kwa sasa, but God is more interested for the future. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia. I was telling you wakati nilikuwa nawafundisha kuhusu kumaliza vizuri, nilikuwa nawaambia our God is a God of the end. Bwana asifiwe. Ending well. Nilikuwa nawaambia Mungu wetu ni Mungu wa mwisho, anatangaza mwanzo akiwa, anatangaza mwisho akiwa mwanzo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Kwa hivyo unaweza kuwa unaangalia hali yangu sasa itakuwa namna gani, mimi ninapitia hali ngumu, but Mungu anaangalia how are you going to end. Kuna watu wanafurahia saizi, lakini mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Daudi, you are not alone to think about that. Daudi pia alifika mahali, ukiangalia kuna somewhere Daudi anasema niliangalia maisha ya wenye haki, ya wasio haki, watu wanaotenda dhambi, nikaangalia nikaona, kwa nini watenda haki wanaendelea kuishi maisha mazuri? Akauliza Mungu, ha? Mungu akamwambia wacha kuangalia na ukatamani, angalia mwisho wao. Praise the name of the living God. Mwingine ni Habakkuk, ana question God, anaambia God, for how long? Bwana asifiwe. Mbona wenye haki tunataabika? Mungu, mbona sisi tunaendelea kuteseka na tunaingia nyumbani mwako? Habakkuk aliuliza, praise the name of the living God. Lakini Mungu akamfunulia, akamwonyesha the end of the wicked, mpaka huyu Habakkuk akarudi kuintercede, akasema Mungu, kama ni hivyo, hata katika ghadhabu yako kumbuka rehema. Praise the name of the living God. Kumbuka rehema, maana alionyesha jinsi ambavyo wanaenda kuangamia. Brethren, I'm here to tell you, we need to thank God because he's the God who has future plans, good ones for us. It doesn't matter the situation you are in. Your tomorrow matters a lot. Kesho yako inajalisha sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nataka nikwambie, if God is in your life, your future is bright. It doesn't matter what you are passing through. Praise the name of the living God. Kama Mungu ako ndani ya hali yako, ndani ya maisha yako, haijalishi ulivyo sasa. Our God is a story changer. Praise the name of the living God. Maisha kama kitabu, maisha kama novel. Bwana asifiwe. Unaweza soma certain chapter and you shed tears. Praise the name of the living God. But the next chapter you are rejoicing. Jina la Bwana lipewe sifa. Don't judge somebody with just one chapter. The end is better. Heri mwisho. Mungu anaangalia mwisho. Jina la Bwana lipewe sifa. Another thing, even as I want wind up. Bwana Yesu asifiwe. What should we thank God for? Ni nini ambacho inafaa tukamshukuru Mungu kwacho? Number one, for everything in all and in all circumstances. For everything and in all circumstances. Hiyo tayari nimegusia, utajisomea kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, nimesema mlango wake ni wa 5 mstari wa 18. Halafu Habakkuk chapter number 3 verse 17. Kitabu cha Habakuki mlango wa 3 mstari wa 17. But as the Bible says, even if the fig tree will not produce it or it will not yield, yet I will rejoice in the Lord. Hata kama mizabibu haitazaa matunda. Praise the name of the living God. Hata kama ng'ombe watakosa zizini, Bwana Yesu asifiwe. Bible says, yet I will rejoice in my Lord. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ni Habakkuk. Anasema ya kwamba hata kama mizabibu haitazaa, jina la Bwana lipewe sifa. Some of us ambaye tume venture yetu mambo ya ukulima tumepata setback. Bwana Yesu asifiwe. Especially the second planting. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu walipanda mahindi. Wale ambao mlikuja nyumbani mliona mahindi yako hapa chini na yametoa vichwa. Jua lilikuwa. Hallelujah. A normal person unaweza enda pale shambani na ukacurse God. But the Bible says hata kama iko pale chini, unaenda pale unamwambia Mungu asante kwa sababu hii pia nitapatia ng'ombe. Praise the name of the living God. You thank God. Am I talking to somebody? Praise the name of the living God. Wapendwa, una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna mpendwa fulani during the year, was it 2028? No, 2027. I don't know. Sijui kwa nini naenda mbele. Akili zangu ziko mbele. Bwana asifiwe. The year 2006, 2000, not really 2006, but inaweza kuwa 2016, 2016, 2017. Kuna msichana alikuwa anaitwa Golden Kakuya. Wangapi walisikia jina kama hili? Golden Kakuya? Oh, very few. Praise the name of the living God. Do you know what?
Huyo msichana ni albino. Bwana asifiwe. Na huyu msichana wakati mamake alijifungua msichana huyu alilia. Jina la Bwana lipewe sifa. Msichana alilia. Do you know what? Alilia, mama si albino, baba si albino. Mama akasema ni dadira, ni kuisha nimeisha. Mimi nitaambiwa aje kwetu hakuna albino? Si mzee atafikiria nilitoka nje ya ndoa. Mama alianza kulia. Praise the name of the living God. But when the husband came, hallelujah. Unajua si huwa tunakuja kama mambo yamekamilika. Hallelujah. Na tunaanza kujisifu vile si ni baba. Praise the name of the living God. So akaingia ndani. Alipoingia akaonyeshwa katoto na akasema, wow, this is gold. Praise the name of the living God. Akasema this is gold. Na ndio jina Goldalyn lilipatikana. Praise the name of the living God. Kakuya ni jina la ukoo, but Goldalyn lilitokana na jina gold. Praise the name of the living God. Mpaka mke machozi yakawacha kumtoka, akashtuka. Haya, mimi nilifikiria, akaanza kufoka. Praise the name of the living God. The husband saw something, akashukuru Mungu. Hata kama ni albino, niko na mtoto, ninaitwa baba. Praise the name of the living God. Thank God. Jina la Bwana lipewe sifa. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Huyu albino ndiye aliongoza watoto wote Kenya, watoto ambao sio albino. Ayayaya. Praise the name of the living God. When you thank God because of what you have, He's going to give you what you don't have. Bwana Yesu asifiwe. Wacha manung'uniko, wacha malalamishi. Shukuru Mungu kwa kile ambacho amekupatia. Sio kama ninaongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Manung'uniko yametufanya kile ambacho Mungu angetuongezea hajatuongezea. Praise the name of the living God. Thank God because of what he has given unto you. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema ya kwamba shukuru kwa kila jambo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo unaona huyu mume aligeuza the whole story. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho mke aliona ni kibaya akageuza kikawa gold. I'm here to announce to somebody, whatever people are seeing in you, whatever situation that is being, ile hali inaonekana kama hali ambayo ni ya kuchafuka, hali ambayo ni mbaya, itageuzwa kuwa hali nzuri. Praise the name of the living God. Only thank God because of that scenario. Jina la Bwana lipewe sifa. Shukuru Mungu kwa hiyo biashara. Haleluya. Stock ya last year, sijui ya mwaka ule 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 mwingine, mwambie Mungu nakushukuru. Hata kama hizi vitu hazikuenda, Baba ninakushukuru kwa hizi vitu. At least I had a, ulinisaidia nikapata mtaji wa hizi vitu. Praise the name of the living God. And our God is faithful. He's going to open ways for you. Praise the name of the living God. Am I communicating to somebody? So we need, why should we thank God? We need to thank God. What should we thank God for? We need to thank God because of everything. Alafu, we need to thank God for what He did, for what He's doing, and what He's gonna do. We need to thank God because of what He did, because of what He's doing, because of what He's gonna do. Bwana asifiwe. Yaani tunamshukuru Mungu kwa maneno mengine ya Kiswahili, kwa yale ambao alitenda muda uliopita, kwa yale ambao anatenda muda ulioko, alafu kwa yale ambayo atatenda muda unaokuja. Walimu wa Kiswahili. Praise the name of the living God. Kwa hivyo unapata ya kwamba kuna mambo Mungu alitenda, alikuumba, akakupa kile ambacho uko nacho, ambacho inafaa ukamshukuru kwacho. Praise the name of the living God. Hallelujah. Alafu our God is in process of doing something. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati wewe uko jinsi ulivyo, hata vile uko hapa, God is doing something for you. Hayo mapigo ya moyo sio kwa sababu ya kiherehere cha moyo wako, ni Mungu anafanya kazi. Am I communicating to somebody? Sio kwa sababu ya babako Samuel ati anapam. Hapana. Praise the name of the living God. Sio kwa sababu ya mtoto wako ambaye ni daktari somewhere. Bwana asifiwe. Hata huyo daktari hawezi. Praise the name of the living God. Am I talking to somebody? Kama madaktari wangekuwa naweza, Dr. Osaji angekufa. Am I talking to somebody? Dr. Osaji, yani can you imagine mpaka watu walikuwa wameamini hapa Trans Nzoia, haleluya. Hey, naenda kwa Dr. Osaji. Bwana asifiwe. Lakini alitoe maisha yetu yako mikononi mwa nani? Jina la Bwana lipewe sifa. So the way we are, We are breathing, hata kama hatukupata chai asubuhi, lakini tunapumua, Mungu anatenda jambo ndani mwetu. Jina la Bwana lipewe sifa. God is doing something in our lives. We need to thank God because of what he's doing. And then what he's going to do. Na ndio tumesema hapo awali ya kwamba kuna anatuwazia yaliyo mema. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mambo mazuri yanakuja. Hata kama hujapata leo, anakuja kupatia kesho. Kuna msemo kwa Kikuyu huwa anasema kila mbwa ana siku yake ya kupata mfupa. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo sasa, kama kuna mwingine alitoka leo akapata, bado kuna mwingine atapata kesho. Wacha kulalamika mpendwa. God is working out something for you. Na wimbo mwingine tulikuwa tunaimba, tunasema ya kwamba tunamshukuru Mungu kwa yale alitenda. Bwana asifiwe. Bwana wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe kwa yale yote uliyotenda, unayotenda, au utakayo. Bwana wetu, Bwana wetu, yeye wa